Kwanza matokeo umeyapokeaje siku ya leo?
Oh, lazima nisikitike sana. Nimesikitika, tumekung'utwa, tumepigwa. Rozani tumepigwa kama Norwich City ilivyopigwa 7 na Chelsea, yani tumepigwa hapa.
Pengine wewe kwa maono yako nadhani udhaifu ulikuwa wapi hasa kwa timu ya taifa ya Tanzania?
Sasa mimi sio coach, unaona, mimi nawaachia wale, sema mimi ni shabiki na mhamasishaji, na mimi kitu kilichonisikitisha sana ni kwamba uwanja haukufikia watu 30,000, na nimefuatilia, nimeangalia, kumbe watu wengi sana walizuiliwa kuingia kutoka na system, sisi system ilikuwa down. Afu nisikitisha sana kwa sababu mimi nilishirikiana na mwanamuziki, tulitunga wimbo Masela Ibukeni, waliibuka, walizuiliwa nje. Sikupendezewa kabisa. Hivi mimi nafanya hamasa ya nini? Unaona, mimi nachoangalia ni hiyo, lakini sio yote huzuni. Kitu cha kwanza nimekuja kuwapa wachezaji pole. Ndio maana niko hapa na bendera yangu niwape pole. Kwa sababu gani? Wachezaji sio kosa lao. Watu wanapenda sana kuwaponda timu tukifungwa. Timu ikifungwa wanahitaji huruma, tuwahurumie, tuko pamoja. Lakini nimeangalia group kihesabu, yani bado ndoto haijaisha. Nimeangalia kumbe Benin ikifungwa na Madagascar kwao, alafu Kongo ikipata draw na Benin pale Kongo, na sisi tukifunga Madagascar hatunafuzu. Kwa ndoto haijaisha, sema njia ni finyu sana.
Na kwa hichi ambacho kimejiri siku hii ya leo, unadhani pengine kitarudisha nyuma ule muamko wako na hamasa uliokuwa nayo kwa timu ya taifa ya Tanzania?
Wapi? Mimi mzalendo, mimi niko kwenye jua na niko kwenye mvua. Timu zangu Norwich City tunavyofungwa kila wiki, Lipuli tunavyoshuka daraja, niko pale pale. Sema nasikitika nini? Ni michezo michache sasa. Nilitegemea kwamba baada ya Madagascar kuna mchezo wa Morocco ambao bado inawezekana. Lakini basi mimi nimekaa pale chini nikasema ina maana sitakuwa na match nyingi tena. Yani napenda sana kusafiri, kusindikizana na team. Kwa kama yani tutakaa miezi mingapi bila match tena. Kwa kitu kinachonisikitisha, lakini basi nawapa team pole. Wanajua wenyewe walichokosea, mimi siwezi kuwaponda.
Na kikosi kimeonekana kuwa kwenye kiwango ambacho ni duni sana kwa siku ya leo. Ila mchezaji gani ambaye kwa kiasi fulani alionyesha kukuvutia?
Kibu Dennis. Sana sana first half Kibu Dennis kajituma sana. Nilifurahi sana. Ile first half nilifurahi. Sema kitu kilichosikitisha ni kwamba yani shambulio moja tu goli. Hivi tunashambulia mara ngapi sisi hatupati goli, hatuna ile finish. Na ilikuwa kama ile mechi ya Benin hapa nyumbani ambayo tulikuwa tuna wazidi hiyo first half mpaka walivyopata ile bao la pili ndio tulikuwa tunawazidi. Sema tuna finish, sijui ilikuwa bahati mbaya ile, lakini hata sijui. Lakini mimi nipo na timu ya taifa kama kawaida, siwezi hata kuwaponda. Na nipo na hamasa zangu. Sema yani of course nimesikitika sana, sikutegemea kabisa tokeo kama hili la leo.
Na kwa kumalizia kabisa, ukiwa kama ine kwa hivi sasa, nini haswa uongozi unakutazama, serikali na wadau mbalimbali wa soka, nini haswa neno lako kuelekea kwao baada ya kipigo hichi cha leo? Nini haswa kama taifa inabidi tukifanye?
Sisi kupokea ni muhimu sana, kupokea kufungwa. Yani kuna kufungwa kwenye mpira, kuna kufungwa sana. DRC ni timu kali. Sema tusisahau tulijitahidi sana kupata draw ugenini, tulijitahidi sana kufunga Benin. Leo mtanisamehe, nimesikitika. Wote tusiongee sana leo. Tupone, tuamke kesho, tuseme okay basi maisha yanaendelea. Unaona, huu ni mchezo wa mpira. Unaona, tutaamka, tutapona, mambo yatakuwa mazuri tena. Nasubiri tu, inabidi nisubiri muda mrefu mpaka sijui kufuzu CHAN, sijui nafikiria shindano gani linakuja. Ya basi nilikuwa na moyo sana na mwendo wa timu sasa hivi inabidi sasa nitulie kidogo, lakini hamasa itarudi kwenye mechi nyingine.
Naam, huyo ni Bongozozo kutoka uwanja wa Benjamin Mkapa. Pamoja na kupoteza mchezo dhidi ya DRCONGO, lakini ameonekana bado kuanikiza ushindi, jambo ambalo alikutazamiwa ama kutegemewa na wengi. Kutoka hapa uwanja wa Benjamin Mkapa, Bonbon Nixon, mpaka wakati mwingine, Ayoma TV.
Fujo sio miza.